Info Channel. Subscribe now.
Naam, katika fainali za Kombe la Dunia Qatar 2022, siku ya kwanza kabisa, siku ya ufunguzi ambapo wenyeji wamekata utepe dhidi ya timu ya taifa ya Ecuador. Tupo na mchambuzi wa muda mrefu na mkongwe wa soka Tanzania, Dr. Leaky.
Leo nafikiri wenyeji wameona hali halisi. Unajua wazungu wana msemo wanasema kwamba kuna siku ambayo unawekwa ardhini, unaletwa chini ardhini, yani unajulishwa hali halisi ikoje. Nafikiri leo wameonja hali halisi kwamba michuano ya kombe la dunia fainali ni maji marefu na inatakiwa mtu awe kwenye kiwango kile. Na wasifu Katari wameandaa vizuri mpaka sasa inavyoonekana, lakini walivyoomba kuandaa michuano ya fainali haikuwa na maana kwamba wanaomba wapate ushindi. Kwa hiyo leo wamekutana na timu ngumu. Unajua hili kundi ni kundi ambalo kwa bahati mbaya wapenzi wengi wa mpira hapa kwetu walikuwa sijui wanalifikiriaje. Nafikiri wengi walifikiri kwamba ni kundi rahisi, lakini hili ilikuwa kundi gumu sana kwa wenyeji, ingawa tunaweza kusema hakuna kundi rahisi. Fainali ni timu 32, mmoja ni mwenyeji. Kwa hiyo 31 inabidi wacheze mechi nyingi kufika pale na ili waweze kupita. Wengi hawamjui huyu Ecuador. Ecuador wamemzoea yule Antonio Valencia, alikuwa anacheza Manchester United. Alikuwa kule akicheza namba 7, Manchester United akaja akacheza namba 2. Kwa hiyo wengi wakawa wanakumbuka tu hivyo na alikuwepo Caicedo. Lakini hawa ili kufika hapa walipo wamemfunga Colombia ya kina James Rodriguez, kina Falcao goli 6. Goli 6 kapigwa Colombia kwa 1. Sasa sio timu ya kudharau. Uruguay alishapigwa 4-0 na hawa. Uruguay kapata goli 2 penalty. Uone huyo ametoka draw na Argentina 1-1, katoka draw na Brazil 1-1, kafungwa na Brazil 2-1 nchini Brazil, ugenini kafungwa 2-1, kafungwa na Argentina ugenini goli 1-0. Hii si timu ndogo, hii ni timu kubwa. Kwa hiyo leo kwa hakika nafikiri na watazamaji umeona kwamba wale walistahili kushinda na walitawala mchezo.
Labda nafasi ya Enner Valencia, mshambuliaji aliyefunga mabao mawili kwa siku ya leo, unaizungumziaje kiwango chake?
Leo Enner Valencia, unajua yeye kwanza anaonekana kwa sababu tumemuona siku nyingi anacheza West Ham, anacheza Everton, kacheza tena West Ham. Unaweza kufikiri kwamba huyu, unajua ukimuona mchezaji miaka mingi unakuwa mawazo yako kwamba huyu amekuwa mzee au nini, umeelewa? Kumbe inategemea anavyojiangalia. Leo alikuwa na goli 3 ujue. Usahau kwamba la goli lililokataliwa mwanzo kwa ajili ya offside ni yeye alifunga. Kwa hiyo leo alikuwa na aondoke na hat-trick, ilikuwa aondoke na mpira wake ambao ni kitu nadra sana kwenye mechi ya kwanza ya kombe la dunia mtu kupata hat-trick. Angekuwa ameingia kwenye record. Na nafikiri ndio maana aliendelea kucheza. Unajua ameumia goti kama utakumbuka. Lakini akaendelea. Nafikiri alichokuwa anaendelea alikuwa anataka apate goli la 3 ili awe mchezaji wa kwanza duniani kupata hat-trick katika mechi ya ufunguzi. Na Enner Valencia mzoefu. Nini sasa? Yani tuzungumze sasa ni nini? Mimi nafikiri ili kundi sasa, picha ambayo inakuja ni kwamba kila huyu hawa wote wana uwezo wa kumfunga Qatar. Yani Ecuador leo kamfunga, Senegal ana uwezo wa kumfunga na Uholanzi ana uwezo wa kumfunga. Kwa hiyo inawezekana hii kundi sasa likaja kwenye mambo ya magoli. Na leo wanaweza kujutia hilo Ecuador, kwa sababu walikuwa na uwezo wa kuweza kupata, lakini wakawa wameridhika na ile goli 2, wanakaa tu na mpira. Tunasema kwa Kiingereza ball possession, yani wanamiliki tu, walikaa kumiliki mpira wakati ambapo leo wangetumia kuweza kupata magoli zaidi.
Mwalimu, nafikiri nafasi ya Qatar unaiona wapi katika mashindano haya, nafasi ya Qatar?
Na hapana, kwa kweli sioni kama kuna njia. Sioni kama kuna njia, yani ni mambo ya miujiza kabisa yatokee, ingawaje mpira una miujiza, lakini kwa kweli kiwango chao ni kidogo. Yani kwa michuano hii kama nilivyokuambia, maji ni marefu. Haya maji marefu, na maji marefu hayana dawa. Kama hujui kuoga utazama tu.
Sasa mwalimu, nafasi ya Senegal katika mchezo dhidi ya Holanzi, hiyo utabiri wako unauonaje hapo mwalimu?
Mimi na wasiwasi.
Kwanza watazamaji niwaambie huyu bwana ananifurahisha, anasema mimi si mwalimu huyu bwana anapenda kuniita mwalimu. Si mwalimu, mimi ni mchambuzi tu na kwanza nikwambie Senegal kukosekana Sadio Mane ni kasoro kubwa sana, yani mapungufu makubwa. Ni kweli wana wachezaji ambao wanacheza Ulaya ambao ni wazoefu, lakini nafikiri kiwango cha Holland ni kikubwa sana. Uholanzi wamekuwa wanacheza vizuri sana, na kama wao wana kasoro moja kubwa, Uholanzi mara nyingi wanakuwa wanakorofishana mle kambini. Yani ni watu ambao yani utamaduni wao ni wa ajabu. Yani wa kusemana ovyo ovyo mbele ya macho, umeelewa? Wala hajali, yani anaweza akakusema hivi mbele ya macho, hafai, unajua. Na anasema wazi, yani sio kusema anaenda kuzungumzia pembeni, anasema wazi, anamwambia mwalimu, wamekaa pamoja, anamwambia sasa usimchezeshe huyu, usimchezeshe nani, mimi namzidi. Mfano tu anatoa. Siku zile nakumbuka walikuwa wanagombana, wanasema kwamba asicheze Van Persie, acheze De Jong. Umeelewa? Sijui mara atakwambia basi wao wana tabia hii miaka yote. Yani adui wao mkubwa ni wao wenyewe binafsi. Kwa hiyo na kama wakiweza kwa kweli kujitawala kwa hilo, kocha ulionaye ujue ni mzoefu Van Gaal, ujue ni mzoefu na ni mtu ambaye ni mjanja, anajua kusoma michezo nini. Ukumbuke amempiga Spain kule Brazil, sijui mnakumbuka goli 5.
5-1 hapo kichwa cha Van Persie.
Kichwa cha Van Persie kiko katika rekodi ya magoli ya ajabu ya kombe la dunia. Huyu ni kocha mzoefu. Naamini kwamba ni timu kali, ni timu kali kwa kweli. Jaribu kupima mechi yake na Qatar, mechi yake na Ecuador basi. Lakini kwa Uholanzi sijui bwana, labda mpira unajua una maajabu, lakini sitegemei kwa kweli. Sitegemei.
Dokta, nafasi ya timu za Afrika kwenye kufanya vizuri katika fainali hizi unaiziona wapi?
Bahati mbaya mimi nafikiri Afrika timu ambayo nimeiona ilikuwa nzuri, Morocco iko kundi baya, Ghana kidogo iko kundi mbaya, lakini mimi nakushauri ili tusimalize ladha, tuache ili siku nyingine tutaendelea katika kila kundi.
Sasa mwalimu, wanasema ni nadra sana timu bingwa kutetea ubingwa wake. Kwa nafasi ya Ufaransa unaionaje katika mashindano ya mwaka huu?
Ufaransa kwanza kuna wachezaji muhimu ambao wameumia. Umeelewa? Paul Pogba, N'Golo Kante, umeelewa? Ni wachezaji muhimu. Alafu viwango vya wachezaji, Griezmann sioni kama yuko kwenye kiwango ambacho tumemzoea. Kwa hiyo ni Kylian Mbappe basi ndio tunamsubiri huyo huyo. Lakini michezo ambayo imepita pita ndio na walifungwa na Denmark. Sijui mimi na wako na Denmark ujue tena. Kwa hiyo Ufaransa sijui nuksi ya mabingwa kufungwa ni timu moja tu. Timu moja tu iliwahi kuokoa hilo jambo ni Brazil. Walishinda mwaka 58 Sweden, na mwaka 62 pamoja na kumuumiza Pele bado akaenda akachota tena kombe Chile. Lakini wengine kila wakijaribu naona mambo si rahisi.
Shukrani sana.
Asante sana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.